Mwenye alipata D sijui wakasonga, mwenye alipata D plus wakasonga. Sasa wanamaliziaga hapo kwa D plus, ndio hiyo ndio inakuwaga minimum.
Eh, ya mwisho.
So mi nikabaki nimekaa hapo. We kwani ulipata hii ama?
Kumbe ulipata marks mingi, ulipata grade mzuri.
Mimi nilipata B plus. Are you sure? Mbia eh. Haya, we songa hivi. We tunaenda kufanya, we utakuwa sasa engineer wetu.
Welcome to Situma TV. Kama kawa tulisema Situma TV tunawaletea football stories, football documentaries na pia football interviews. Kila time tunawashukuru sana, mnatupiga support. Leo nimewaletea jamaa fulani hapa amechezea pia timu kadhaa hapa Kenya, na karibu watu walikuwa wanataka kumrelate na Messi. Alikuwa anajaribu kidogo, na anatuambia pia hii mpira ni ya damu ama alikochiwa, kwa sababu kuna vitu pia alikuwa anafanya zingine ziko extraordinary, but lakini pia aliretire mapema. So anatuambia kama ni injury ilifanya akaretire ama pesa zilikuwa mingi akaretire. Tuko hapa na Geoffrey Kataka Omusula, ama gani inakuja before ingine? Geoffrey Omusula Kataka ama Geoffrey Kataka Omusula?
Kataka inafaa ikuwe katikati ya Msula.
Geoffrey Kataka Omusula. Hizo majina tatu by the way, ngapi ni zako?
Yeah.
Kwa lazima kuna jina ya mzae hapa.
Geoffrey ni Christian. Kataka surname hiyo ni ya babu, si ya mzae. Then Msula ndio mzae sasa, my dad.
Ball. Unajua ni pesa ilikuwa mingi ama ni injury?
Pesa ilikuwa kidogo.
Pesa ilikuwa kidogo. Pesa ilikuwa kidogo kaola, wacha ufanye mambo zingine.
Pesa na ilikuwa kidogo, si uongo.
Kenyan football by the way, pia tumecheza tu pamoja kaenzi ka hapo nyuma nyuma. But unajua kuna saizi vijana wako majensi wamekuja sasa ukiangalia ligi kuna new faces. Maybe kwa niaba tu ya yule Gen Z mwenye hajaona ukicheza, mwenye hajaona ukichukua, mimi nilikuwa nakuitanga mchukuaji. Unawachukua na utatuambia pia siku moja pale pale Kasarani umechenga kila mtu kutoka katikati, sijui ilikuwa ni Gor, na ukapiga nje. Ulibet. Ulibet. Na nasema hiyo nayo ilivana.
Betting ilikuwa hiyo time kweli? Sidhani kama ilikuwa.
Haikuwa.
Sidhani kama ilikuwa.
Na by the way, what happened?
Okay, mi by the way tuseme nilikuwa napenda ball. Na I think kitu ilikuwa inanimotivate ama ilikuwa inanibamba sana, nilikuwa more of enjoyment. Nilikuwa napenda kuenjoy kucheza ball. I think ningekuwa na money in focus, nadhani ningekuwa nafanya things differently. So tuseme nilikuwa na jamaa hapa alikuwa ananiambiaga, mimi najua ukitoka kwa uwanja kama hujachenga mtu mmoja, wawili ama watatu, hiyo nadhani hujaenjoy hata kama umefunga. So mine was in scoring juu ukiangalia vizuri nimecheza game mob, but ukiangalia mabao nilikuwa nafunga ni kidogo.
Kidogo.
But pia nilikuwa na enjoy sana contribution. Wenzangu wakifunga nikiwapea maassist.
Raha yako tu ilikuwa ni kuchenga.
Ya, raha yangu ilikuwa kuenjoy kutesa watu.
Utese watu. Kwa sababu nakumbuka kuna game moja pia by the way tumecheza nikiwa I think sofa. Umetukalisha chini pia, lakini at the end of the day at the end of the day hakuna kitu imeingia kwa goli, tukasema ai iko sawa.
Macha. Ilikuwa Machakos.
Na by the way ni okay, ukigrow up your football journey, ume grow up, unajua enzi zetu ilikuwa hatukuwa na vitu kama academy kama saizi iko most. So unapata ilikuwa ni soma mara mingi nienda shule. So ni kitu talent, ni kitu ulidiscover when ukigrow up?
Yeah. Mi naweza sema okay, kwetu hakuna mtu amecheza ball. In fact, okay, mi ni third born. Masista zangu, niko na sister wawili wenye wako ni eldest, eh. So mi ni third born. Sasa sijui venye nilikuja kupenda ball, but ni kama ili happen tu automatically ama kitu kama hiyo. Juu ukiangalia kwa family lineage yetu hakuna mtu amecheza ball. My dad yeye alikuwaga side ya athletics, Alikuwa very good athlete, short races.
Anakimbia.
Saa hii angekuwa, tuseme angekuwa Omanyala, by the way, angepeleka Omanyala mbio sana saa hii. Juu nakumbuka hata tukiwa primo tukifanya zile trials za short races, kuna time alikuwa anakuja anapeleka vijana mbio mbaya. So nadhani ball niliipenda tu, na siwezi explain niliipendaje ama nilianzaje, but juu hiyo time si mi nimelelewa ushago, hakuna TV, hakuna nini.
Butere is heavy.
Yes, Butere. But hiyo time ile timu ilikuwaga famous sana, leave alone Gor Mahia FC.
By that time.
Yes. Then kuna huyo jamaa alikuwa anaitwa Eric Ochieng Cantona. Juu nakumbukaga tukienda tukichezaga huko home miguu tupu. Nilitumaga madhe akanibuyia short, alinibuyia short ya Manchester.
Hiyo ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwaga nilikuwa class 3 97.
97.
Around 97. So na hiyo time Cantona wa FC na Cantona wa Manchester walikuwa wako, yes, ni wanapeleka watu kupeleka.
Wako same, kama wako same level.
Jamaa fulani hapo akani nickname Cantona. So kutoka hiyo time alikuwa napendaga kuchenga, yani kuchenga wasee. Hiyo tu ndio ilikuwaga furaha yangu.
So si kitu ulikochiwa. Nasema ni kitu ilikuwa inborn.
Home hakuna academy up to date. Hakunaga academy ushago huko, sijui area yetu kwanza tu, hakuna.
Kuna mtu yote amecheza kwa family ball? So yani hakuna kabisa, ni daddy alikuwa athletic.
Familia yetu. Daddy ndiye alijaribu tu athletics.
So ni wewe ulinini? Wewe tu ndio umetoka.
Sababu anko yangu mkubwa yeye alikuwa mwalimu, mwenye alifuata alikuwa tu wa businessman hivi. Then mzae wangu ni last born. Na mzae last born alikuwa mtoto wa father. Hata hizi mbio alikuwa anakimbia, babu hakuwa anataka aende mbali, kwa anataka tu amuone. So hakuna history whatsoever ya mtu alicheza ball.
So breakthrough yako by the way, nikiangalia umecheza Nairobi Stima
Nairobi Stima ni after nimetoka FC, after nimetoka FC, after nimetoka
FC, kuna Ushuru, kuna Wazito.
timu nilianza nayo after nimetoka, okay. Ndo nikuje sasa, tuseme nikuje nicheze ball. Si primo, by the way sikucheza ball sana sababu nilikuwa more of, unajua ushago inakuwaga soma soma, so pia sikuwa nataka kulose hiyo focus. By then nilikuwa bright pia, so pia huu brightness
Nasema class ulikuwa sawa.
sijui mali ilitoka, sababu nilikuwa najipataga tu nimekuwa number one hapo nini nini number one, so nikajua, oh, kukuwa number one pia ni something good. So si nikamaliza primo, nikascore marks za kwenda, ningeenda shule poa pia, lakini sasa shule poa na pia finances nini, nikajoin a local school hapo Inaya Secondary.
Zilikuwa zinaleta issue.
So form 1 nimepewa ucaptain form 1 high school, juu captain alikuwa form 4.
High school.
So tukiingia hivi akitoka ali hand over kwangu because nilikuwa best,
Unaijua hii kitu.
nilikuwa naijua, yani ukiangaliwa hivi unasema hapana. Tukaenda form 2. So mi nataka kucheza ball as long as nataka kusoma, bado nilikuwa nataka kucheza ball because nilikuwa tu na instinct ball, unajua, unaona unajuaga ile dream ya kijana mdogo. Nataka kuenda yani. Fika form 2 bado ni captain, lakini sasa Prince hapendi ball. Na sasa kuna hiyo local team hapo Inaya, kuna team fulani inaitwa hapo hapo home inaitwa Blue Boys. Walikuwa wanacheza, walikuwa top. Hii nini, kuna hii cup ya local tournament ya Oparanya Cup, walikuwa shabeba 203 champions, na saa 203 ndo mimi naingia form 1 Inaya. So kukuja hivi wakani recruit pia, yani unachezea local team. So kwa hiyo local team kulikuwa na jamaa pia alikuwa best akiwa bado primo, alikuwa ameenda shule fulani huko Sis Galame, kuna shule fulani Mumias South Wanga inaitwa St Andrews Eshikalame. So jamaa kukam tukiwa form 2 akaniambia, "Hey, tunatafuta wachezaji, tumeenda districts na hatuna wachezaji, na huku Prince naye hapendi ball." Hey, nikaangalia hii kama nataka kucheza ball, then wananiambia nikienda huko nikisoma watafanya nini?
Nasoma wananilipia school fees na mimi nacheza ball. Nikajua time yangu imefika. Niliepa hiyo shule, niliepa hadi home. Kaenda. Kufika huko nikapata unasomeshwa nini nini, tukamaliza. Hatukwenda sana na hiyo shule. Nikafanya form 4 hiyo shule, nikarudi home. Kufika home, games teacher wangu akaniambia fanya hivi. Ati bado uko ushago? Ati juu mimi Nairobi sikuwa najua mtu. Kuna jamaa ulisoma naye alikuwa anaitwa Patroba. Ni marehemu, alikufa juzi. Yeye alitangulia akakuja World Hope. Akaniambia nimeongea na Pati, utafute venye unaenda Nairobi ujoin nini, atakupeleka World Hope. Mimi nilikuwa mdeadly. Yaani ile nilikuwa najua nikienda mahali najitambua, Lakini unajua kuna kuwaga na ile phobia ya wase wametoka home ushago, hawajui vitu mob sana kama wase wa mtaa.
Unajitamba, lazima utoboe. Na mjini, unakaleka ushago.
Nikatafuta, nikakuja Nairobi. Kuja Nairobi kufika pale Kibich, nilikuwa nakaa line hiyo Soweto ya kitambo, line 7. Kufika hapo kupigia pato ni mteja. Unajua kutoka Kibera kwenda Kawangware ni karibu sana World Hope. Lakini sasa ile link nilikuwa nayo ni pato peke yake. Kufika sijui kama alibadilisha simu ama nini. Ni mteja. Sasa si ni plan B. Plan B kakuwa niende sasa nitafute local team.
Kibra.
Kibra local team hapo Kibera.
Kitambo ilikuwa ni Kibera.
So hii kutembea tembea kuna cross high rise, tunakuja pale Nairobi West, kuna timu ilikuwa zina train hapo. Kuna moja ilikuwa ya hii, ni inajiita not UNICEF. Kuna timu ilikuwaga ya hii kampuni ya Flying Doctors hii inajiita aje? Hii yenye ndege yao ilicrash huku Mwihoko. Amref walikuwa na timu. Yes. Amref walikuwa na timu. So ile siku nilienda Monday nikapata Amref wana train. Sasa hiyo ni kuangalia. Hapo ile Nairobi West, ile Nairobi Prison ile ni. So nikaona Amref wana train. Kurudi wakaniambia nikuje tizi the following day. Kukuja tizi the following day Tuesday nikapata Mincas. Unajua Mincas ilikuwa gani? Moyas. Yeah. Ilikuwa inajiita Mincas juu ilikuwa timu ya Ministry of Sports and whatever culture and something.
Ilikuwa ina change change majina kulingana na administration.
Na sponsor na administration pia. Juu ilikuwa timu ya ministry. Kukuja nikaona hapana, hii iko better kidogo. Nika request ku train. Ka train nao hiyo siku. Yule kocha akaona, wewe jamani mdeadly. Kaniambia we hiyo time unajua, unakumbuka ile time unaingia timu hivi leo umeleta, unaweza sainiwa leo, unaweza pewa kadi ucheze kesho utolewe ama nini. Kapewa lamination haraka haraka.
Zilikuwa zile za lamination.
Alafu hiyo time league sijui zilikuwa zinabishana, zilikuwa mbili ama nini.
Kuna corporate, kuna community.
Yeah, bas. Nikaona hawa wanaweza nisaidia, nikaingia Mincas. Kacheza, wakanisign, tukaenda game huko Eldoret, tukarudi, tukacheza zingine Nairobi. Hiyo time hiyo NSL ilikuwaga na hizi ma Waterworks nini, Green Berets, timu kadhaa.
Kabisa, nakumbuka.
Timu kadhaa. So nikakaa nao karibu mwezi. Nikaona ni kama siwezi, hawawezi, si, yani hawana ile kitu nataka. Kaenda nikatafuta mzae wangu fulani, Sungu, namuitaga mzae.
George.
George Sunguti, unajua waga mzae wangu fulani juu ametoka kwa kina ujombani sasa.
Na amesaidia watu wa Butere.
Wengi sana, siwezi kudanganya.
Alan pia alimtaja mahali.
Si ndio aliniambia, unafanya nini? Unataka kwenda wapi? Kanituma kwa Kenyatta. Hiyo ni 2008. Juu nilikuja Nairobi 2007. Hii 2007 ndo nimepiga na Mincas miezi kama mbili, 2008 tukianza Januari sasa ni season 2008. Kaenda kwa Kenyatta trials. Nini sasa mbio hata haikuwa issue. Juu nayo mbio nilikuwa nayo. Mbio nayo nilikuwa nayo.
Umekuja kutafuta na ikuogopeshi.
Hiyo haikuwa tizi, sikuwa naogopaga tizi. So kwa Kenyatta 2008 Januari trials. Si ati umetumwa una sign, juu ni trials.
Dakika ya mwisho hivi kabla tuende game ya kwanza Mombasa, juu tulikuwa naendaga Mombasa nacheza game mbili.
Weekend moja, Saturday, Sunday.
Amenisign hiyo hiyo Friday. Tukaenda. Nikakaa kwake 6 months. Hiyo time nilikuwa nalipwa so mbili. So kuna venye management ikapiga shift kidogo, ikaongeza do. Kasema sasa mtakuwa mnapata kitu kama 500 per month.
Eh?
500 per day.
Per day.
Yeah.
Hiyo ungerudi Butere haraka sana.
Wache hivyo. Hii hata hii 200 tulikuwa tunapewa pia ilikuwa inakaa kaa tunawekewa kidogo ndio ikuje.
Inakuja kama umeteseka, umeitafuta tafuta, umengoja.
Ikaongezwa. Nikisaini hii KRA tulikuwa wase wawili. Nilikuwa mimi na ule jamaa fulani anaitwa Dan Odhiambo. Si wote tulikuwa tumetokaga high school. Dan Odhiambo ni ule TM wa Wazito nini. Sahii mimi namuitaga captain. Tulisaini wawili. Hii wakiintroduce hii story ya 500 tukachujwa wawili. Kochari alikuja alileta wasee sema sasa hii ligi nataka mabuda.
Akaona nyinyi vijana wadogo. Huyo ni Kenyatta sasa.
Sema sasa. Sasa Hao vijana wawili nyinyi sasa ndio mtapave way.
Namjua Kenyatta.
Venye tulisign tu wawili tena tukaondolewa. Tukarudi mtaa. So nikirudi mtaa, by then hiyo time nikitoka high school pia nilikuwa nimepataga marks za nilikuwa napiga ball na napiga book bado.
Kitabu uko sawa.
So hata ningekuwa tu nimeconcentrate na nini peke yake,
Ingekuwa ni
ingekuwa story nyingine, labda sasa ningekuwa naitwa doctor something. So bas kama yeye tukachujwa na hiyo time nini ilikuwa imekuja barua ya kujoin uni.
kama JJ Masiga.
Sasa within that break nilikuwa nafikiria ni join uni ama nifanyaje bana, nataka kucheza ball. Niko na best yangu hapa Air Force. Akanipigia simu. Buda ni aje? Poa. Tunachukua wachezaji ulinzi. Unaweza kuja? Tukasema sawa, acha nikuje nijaribu. Nikaenda. Tukatrain wiki ya kwanza, tukatrain wiki ya pili. Wiki ya pili, unajua venye kuingia jeshi na kwa mambo. Kila mtu ako na mradi yake na wase wake.
Kweli.
But mi sasa si mi nilikuwa natumia tu najituma. So kwa wale wase wote wenye tuliendaga hizo juu tulikuwa wase kadhaa. Kuna Nash, lakini Nash budake ako hapo ndani. Unajua Nando wa ulinzi? Elviso.
Midfielder.
Elviso. Ye budake alikuwaga hapo ndani. So yeye alikuwa na upper hand but hakujoin hiyo time. So mimi peke yangu kwa outsiders nikapitishwa. Kaenda nikafanya medical nini nini kila kitu nikamaliza.
Uingie.
Ule madamu alikuwa amesimamia akaniambia, so tukasimama tukakaa mahali. So anaanza kuuliza grade. Mwenye alipata D sijui wakasonga, mwenye alipata D plus wakasonga. Sasa wanamaliziaga hapo kwa D plus. Ndio ndio inakuwaga minimum.
Ya mwisho.
So mimi nikabaki nimekaa hapo. We kwani ulipata hii ama?
Kumbe ulipata marks mingi. Ulipata grade mzuri.
Mimi nilipata B plus. Are you sure? Mbia Haya we songa hivi. We tunaenda kufanya, we utakuwa sasa engineer wetu. Nimechukuliwa bana. Unaona? So tumetoka hapo Friday.
Fikiria kitu yo marks inaweza kuwa, yani inaweza kuwa mingi pia grade kuangushe.
Ndio.
Ni mingi.
Friday. Hiyo ilikuwa Friday tunafanyiwa hiyo recruitment, nimefanyiwa medical, nimepita kila kitu. So Friday, Monday inafaa tuende Lang'ata. Kwenda Lang'ata, si ni Friday? Inafaa tuende Lang'ata sasa tupewe barua kuingia RTS Eldoret.
Training.
Training. Kila kitu iko sawa. So ni uende na ID yako, ukifika huko ichenjiwe. Sasa nikitoka KRA nilikuwa nimebakisha, tulikuwa tujalipwa wiki mbili. So nimepanda gari, nimetoka huku direct nikienda KRA kudaido. Kufika kocha akasema tukuje after game juu alikuwa anacheza saa tu. Game ilikuwa tu hapo kwao. Game ikaisha. Sasa Saturday nimerudi saa tu. Si nimetoka KRA, nini huko nilikuwa nakaa South B na mzae saa babu yangu sasa ni marehemu saa hii. Nimetoka nini KRA nishapewa, ilikuwa training ya siku wiki moja hivi, nishapewa thao yangu, nilikuwa so mbili so mbili, so niko sawa.
Imejaa ya siku 5.
Ne. Naingia mtaa, naingia tao, naingia gari ya kwenda South B Mukuru, nilikuwa nakaa Mukuru Kayaba hapo. Buda, hizi wallet za Safaricom si ndio ulikuwa unatembeaga nayo hiyo time, unaambiwa Nairobi huwezi tembea bila ID. So tumesunda ka ID kangu hapo. Gari za South B hiyo time zilikuwaga manganya. Nadhani South B ndio imekuwaga na gari zima nganya unasikiaga za kwanza kwanza. Hata ikijaa unatafuta ile, yani imejaa lakini bado unajisunda tu hapo ndani.
Unataka uingie ndani, iko sawa.
Tunasemaga tumedunga hema hapo ndani, tunaenda South B. Kufika bana kwenda kushuka sina wallet. Na hii wallet iko na ID. Na hii ID ndio inafaa niingie nayo Monday wapi? Monday bana nini? Lang'ata. Ah, hiyo chance ya nini iliendaga hivyo.
Ya ulinzi.
Ya ulinzi iliendaga hivyo. So kurecover hiyo chance ya ulinzi na nina walikuwa shanitumia pesa ya kuingia kampo wale help. Kaingia tu kidogo kidogo hivi, mwezi wa 8 nimeingia campus, nikatulia kiasi. First semester ikaisha. Unajua kampo ni noma. Kampo kama huna pocket money, hauna nini, juu huko inafaa unapewaga mattress.
Hizo ulikuwa unasomea nini by that time?
Unapewa hiyo same same tu, juu nilikuwa niki apply course za kufanya, unajua una apply kabla ufanye mtihani.
Yeah.
So zikakuja zikakuja, ya mwisho kabisa nilikuwa nimeweka education kuwa mwalimu. So after mtihani imetoka ikakuwa nimepata B plus. But sasa hii B plus ilifaa nirudi home niende ni change nifanye BCom ama something kwenda kurevise, tunasema kurevise. Lakini sasa hata hiyo time hakuna fare kwenda home nini nini, nikasema wacha nifanye tu education.
Yeah. Education.
So nikaingia Kikuyu campus education. Buda, first semester imekuwa noma. Kama si roommate wangu fulani hapo, njaa ingenimaliza. So ningerudi Butere.
Ungerudi Butere.
Lakini sasa Butere unarudi uko Nairobi, unarudi Butere kufanya nini? Wazazi wamejua mtoi
Ameenda kutafuta.
ameenda kampo. Kwanza hata ujue hii campus nilijiadmit mwenyewe. Mpaka saa hii mimi hata graduation yangu hakuna mtu aliattend, hata mimi mwenyewe sikuattend graduation.
Nini ilifanyika?
Niligraduate in absentia. Juu ikikaribia story, nikikaribia kumaliza, nimemaliza kampo sasa ile clearance juu nini nini. Hata sikulipaga gown, nilisema hiyo hata hiyo pesa ya gown sina.
Ulimaliza huko, ilikuwa nini? Ilikuwa ya course ya how long?
4 years.
4 years.
So noma ilikuwa tu first year, juu naona venye kuko inafaa ujipikie, inafaa ujinulie nguo, inafaa uende class ufanye nini. Nikaona itakuwa noma. So nikasema the only option inaweza nitoa hapa na kitu najua ni nifanye nini, nicheze ball tena.
Cheze ball tena.
So si after 208 yote ikapiga kama niko ikaisha, nimejoin campo. Tukianza 209 nikakuja trials FC. FC ikiwa FC mbili. FC ya Manoa na FC ya nini. But hiyo ilikuwa ya Manoa kwanza. Ile kitrain State House, akina Kolo, akina nani nini, akina Jesewere, akina Tura, akina Cheche. Nikakuja hapo trials. But FC hiyo time ilikuwa fit. Ulikuwa unakuja hata uko trials lakini unapewa 500 ya fare. Nani Kapi alikuwaga Xavier by the way. Xavier alikuwa hiyo time.
Sasa iko chuo Mara.
Yeah. So nilikuwa natoka asubuhi nakuja hivi naingia tao na train kidogo. TM alikuwa Lidonde. Na niambia kijana uko poa, uta sign.
Utasaini.
Lakini sasa nikikuja naye nani ako na mambo yake. TM ananiambia kuja kesho. Manoa ndiye alikuwa coach. Manoa ananiambia usikuje kesho.
So wanaongea vitu mbili tofauti.
Sasa wako vitu tofauti. Na alafu mimi sikuwa napendaga hiyo story ya kusukumwa hivi juu already nishaanza kuchoka na hii story ya ball. 209 ikaenda hivyo flat. Finally unajua TM aliendaga Kakamega, akabeba ile squad ya Lirembe Arsenal. Sijui kama una
Hii timu imekaa Lirembe imekaa.
Lirembe ikiwa na kina Nyapala, kina Likono, akina Mukaisi, akina
Aha. Ah. Nimeona Genesis. Ehe.
akabeba hawa se kaleta kuleta Manoa akashindwa job, wakaleta nani ya Hama Nick.
Nick.
Ni second leg inaenda by the way. Juu mimi nilikuwa nimekuja hii break ya mid season. Ya Hama si akasurvivisha team na akabeba Moi Golden. Ilikuwa inaitwa hiyo time, ilikuwa bado inaitwa Moi Golden. Akipigaga Congo United akabeba. So after kubeba 2010 timu tena imebreak. Kuna timu ya Jean Marie na kuna timu ya Hama. Sasa mi nimetoka by the after life imekuwa hard kampo.
FC imekuwa na shida.
He, nilikuwa nachukua room. Mi nilikuwa msee wa gava. Nachukua room hapo, nalipa kitu 4500, hiyo ni mwaka mzima. Then nauzia msee wa parallel. Parallel walikuwa nalipa karibu 100K.
Wewe baada ya kusoma umeanza biashara. Eh?
Ilibidi analipa 100K. So mi nataka tu anipatie around 50K hapo. So akinipea hii 50K nimepata do ya kusurvive na bado naishi naye kwa hii room na naenda nalipa keja mtaa.
Eh. Eh. Ehe.
So Dandora.
Ushajua kuishi mjini.
So nikitoka Dandora siku moja morning nikirudi kampo nikapita City Stadium.
Eh.
Juu lazima nipite City Stadium nigote mzae wangu Sungu George.
Eh. Sunguti, George.
Kupita kugotea Sungu hapo nikapata nguo ina train. Sungu nikaulizia ulizia hapo TM akaniambia, hey, na uliendaga wapi? Lidonde bado ndiye alikuwa hii side ya Jean Marie.
Eh.
Kaniambia na uliendaga wapi 209? Hebu kesho kuja nini?
That is.
Kuja tizi, kuja trials. Kesho nikakuja kutoka Kikuyu huko unarauka na Nissan fulani 102.
Mwanafunzi huyo student.
Kakuja mapema, class haikuwaga lazima. Unajua kampo class unaweza cheza nayo, unaweza chukua notes. Kakuja. Hiyo time Jean Marie ndiye alikuwa head coach, lakini alikuwa ameenda, alikuwa amesafiri, so alikuwa kuja the following day. Mwenye alikuwa in charge alikuwa Omar Shaban. Unajua Shaban huyu sasa ni TM wa Dimba ama alikuwa TM wa Dimba ama alikuwa coach. Yeye ndiye alikuwa amepewa in charge. Ndio nimepata na akina Mangoli hapa, akina Omosha, akina Orundu, akina Orundu Wine.
Bado vijana wadogo.
Yeah. Jamaa anajua ball, wamefunzwa, anajua kuruka cones nini nini. Ndio mimi nakutana na cones mara ya kwanza sasa hapo. Mavitu vitu. Nimeingia, nime change, nimeingia hapo. Nikienda kuruka sijui nini, nimeangusha con nini nini. Omar Shabana ameniambia we kaa huko.
Eh.
Wewe umetoka wapi?
Eh. Unaguza con kwa nini?
Nagonga con. Na inafaa nikakaa nje.
Hujaiona hata con.
Sijaona con, sijaona hizo vitu.
Hujairuka con.
Nimekaa nje. So nikaekwa hapo. Unajua kila siku trials za Kenya squad husomwa kila siku. Squad ya wale wase wenye wako kwa team na wenye wanarudi kesho.
Watarudi kesho.
Sasa si hapo usha kama warm peke yake huwezi, inamaanisha we si mchezaji.
Eh. Eh. Hauna chance.
Tumemaliza, lakini uendage nikakaa hapo ngoje mpaka squad isomwe. Squad ikapigwa, nikaambiwa jina yako obvious hujasikia, so kesho usikuje.
Usikuje.
Lakini kuna mafans wa FC, ndio unaonaga hizi timu za nini, either mafans who make the right decision ama wrong.
Maro.
Mafans unajua usaini wachezaji hizi timu za nini za community, juu wanakujaga kuwatch tizi, especially FC ama Gor.
Hizi timu za community.
So City Stadium ilikuwa bado mpya, so mafans wamekaa kwa hiyo bench, nikasikia wasee wakipiga story hapo. Jamaa mmoja kuna Isaya ule wa Bama, kiongea na wasee wengine hapo ati, hey, kuna jamaa fulani aliendaga wapi? Ati alikuwaga huko ushago, kwa mdeadly sana, anaitwa Kataka. Aliendaga wapi? Unajua anaongea hivyo na mimi nimesimama hapo. So TM kupita akasikia mnauliza nini Kataka? Ndio huyu. Ameambiwa asirudi nini?
Kesho.
Asirudi kesho.
Ah, Kataka, hiyo story kabla uendelee, nataka tu kuambia mafans piga like and follow our social handles. Tunarudi, tunataka kunywa kuonja juice. Siku hizi hatukunywi maji, tunataka kuonja tu juice kidogo. Tukirudi lazima Kataka tuambie alisainiwa ama hakusainiwa.